Hela kwenye mpira. Leo watu tumeacha majukumu hapa saa 7:30 mpaka sasa hivi saa 1 kasoro. Nimeharibu si chini ya masaa 5. Ningezunguka huko ningepata riski ya kula na familia yangu. Nimefuata nini? Mpira. Kwa hiyo waamuzi watambue kwamba na sisi tuna mchango, na sisi na ndio tunayechambua mpira. Sasa ifikie kipindi na wao wachezaji sheria 17. Hataki kupendelewa. Simba tupendelewi na mtu yoyote, hatuhitaji. Tunachohitaji fair play ili mpira uchezwe. Kayoko, narudia tena. Kayoko.
Unaona lia na Kayoko.
Kayoko, Kayoko. Mwenyezi Mungu amlani yeye na kizazi chake atakachokizaa.
Mchezo wa leo umemalizika
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na dunia yetu. Na baada ya mechi hii tumemaliza, tunajipanga mechi ya JKT Tanzania Jumanne.
Ndio.
Tukimaliza hapo dhidi ya Mashujaa Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna cha kupoteza, hatuna maneno mengi. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya vizuri. Tunapongeza benchi letu la ufundi na niwapongeze wanachama waliojitokeza katika uwanja wa KMC Complex kuja kutoa hamasa klabu yetu kwenda kufanya vizuri. Lingine hakuna zaidi ya pointi 3 tumeipata, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Show me the way anawatanguliza.
Mkulungwa, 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 fullback namba 2, hakuna Tanzania kama yeye.
Ndio.
Halali yake kupata.
Ndio. Halali yake kupata.
Yuko vizuri na kafanya kazi kama tunahitaji wana Simba.
Juma Mgunda mechi ilimpalia.
Nimeona mzee bado hajaanza kazi, bado kuna yule tajiri wao nani Utopolo alisema tajiri wakati anavaa kapelo ya shilingi 500 Kariakoo. Watu wa Yanga wajinga sana. Weza hela na hela angevaa kapelo ya shilingi 500 huyo. Kapelo imepauka. Si ndio yupo pale kwenye benchi au sio yeye? Babu yangu Juma Mgunda Guardiola mnene atakapoingia na Mungu. Shughuli hao atakayekuja nyuma wanayo.
Ndio. Unamwona kinao kufanya vizuri zaidi.
Nimeona na Mungu mzuri, lakini Simba bora zaidi ya wao.
Simba leo bora.
Sio leo, kila siku.
Kila siku. Kila siku Simba
Ni bora.
Kila siku.
bora.
Tumemwona Musa Pinpin Camara leo ametumia golini.
Golikipa bora.
Clean sheet anazo, ana baya.
Golikipa bora. Golikipa hatari.
Ana baya yule.
Lakini kuna watu wanataka kutengeneza majungu na tuwaambie tunamwamini kwa 100%.
Wanamfanyia mia na hakuna
Yes.
Nani anamtengenezea figisu Shabani?
golikipa tumwamini zaidi ya yeye.
Mbona mapema?
Wanamtengenezea kwa sababu ya manufaa yao.
Wanamtengenezea kwa sababu ya manufaa.
Lakini sisi ndio wenyewe na sisi ndio tunamkubali na yule na ndio golikipa wetu namba 1 kwa sasa.
Ana baya yule. Yeah.
Ndio.
Na tuna magolikipa wawili wa kutisha. Ayubu Lakred ambaye ni Mwarabu. Hamna klabu yoyote yenye uwezo wa kumsajili Mwarabu. Nitajie klabu gani?
Zaidi ya Simba.
Sio wazungu uchwala wanaokuja kutalii Kilimanjaro. Yule Mwarabu, unapozungumza Mwarabu ina maana unazungumzia ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapomzungumzia yule Ayubu Lakred Mwarabu, akimaliza mpira anaenda kuswali.